Ale sweetie sikuchoki choki, sweetie sikuchoki, sweetie do the shoki shoki, sweetie do the shoki.
Utata kuhusiana na sakata zima la taarifa za Nuhu Mziwanda kumtia mimba mchepuko na kusababisha vita kali kati yake na Shilole ambaye ni mpenzi wake limepatiwa ufumbuzi usiku wa jana katika show kali ya burudani ya Afrika Mashariki Friday Night Live. Kama ulipitwa, picha zima kuhusiana na sakata hili lilianza kwa Nuhu kutolea ufafanuzi kashfa hiyo inayomkabili na kukana kuhusika, akidai kuwa anampenda sana Shishi mpenzi wake na hajawahi kutoka nje ya mahusiano hayo.
So huyo tu, mimi naweza nikazungumzia wengi sababu naamini watakuja wengi. So wajipange wanapotaka kutafuta kitu kwangu mimi, wajipange. Mimi nampenda mwanamke wangu na mheshimu na anajua hivyo.
Shishi baby.
Unaelewa? So sina mahusiano na mwanamke yoyote hapa mjini wala sehemu yoyote zaidi ya Shilole. So mtu anaposema ana mimba yangu, mimi mwenyewe nilishangaa nikasema du, dem chizi nini?
Yeah.
Maana mtu huwezi ukasema eti Nuhu na eti afu nitajifungua muda si mrefu. Mimba alikuwa eti anasema alikuwa mwanafunzi, alikuwa anasoma.
Yeah.
Alikuwa anasoma shuleni, sasa hivi karudi. Mimi nimempa ujauzito una miezi 2 na mtoto lazima anizalie.
Eh.
Yaani atoi hata iweje.
Eh.
Sasa alichanganyikiwa kwa kitu gani hiki?
Eh.
Nikamwambia baby, hamna kitu kama hicho.
Ah, okay.
Baada ya Nuhu kusepa, exclusively FNL wakamleta mbele ya Afrika Mashariki Rose, mchepuko aliyedai kuwa na mimba ya msanii huyo ambaye licha ya kupotezea swala zima la kuwa na ujauzito, hii ni sehemu ya maelezo yake tata kuhusiana na uhusiano wake na vile vile hisia zake kwa Nuhu Mziwanda kama alivyokuwa anahojiwa na Sam Misago.
Ushai kufanya kukutana kimwili na kiroho?
Kimwili.
Ah, kimwili.
Kiroho bado, kimwili.
Aha.
Kwa kweli nilishawahi.
Du!
Uko tayari kumzalia mtoto Nuhu Mziwanda?
Hapana.
Hapana. Unampenda?
Nampenda ndio.
Picha alikuishia hapo. Maelezo haya yakamfanya Shilole kutoka huko alipokuwa na kumchukua Nuhu mkono kwa mguu kurejea naye katika show ya FNL na uso kwa uso akakutana na mchepuko wa bebi wake, na ikabidi hapo mtu awe mdogo sasa, na hapa ikafika saa ya kutubu sasa.
Shilole, ni kama dada yangu. Ninaomba unisamehe. Pia no, naomba unisamehe. Zile ni hasira tu kwa sababu ya Shilole kunipiga vile. Ni hasira tu ambayo ilitokea ikaamua kufanya hivyo, na kuna watu ambao waliniambia kwamba kama unaweza kufanya kitu chochote kuhusiana na Shilole fanya. Ndio maana ikabidi mimi nifanye vile, na siku hiyo nilivyokuwa naongea vile nilikuwa club. Naomba unisamehe, wewe ni kama dada yangu, naomba unisamehe pia Nuhu, naomba unisamehe.
So why ukaamua kuenda kwenye media?
Ameomba msamaha.
Just listen. Sipendi vitu kama hivi.
Ameomba msamaha Shilole.
Unajua watu wana, katika mapenzi kuna nini? Wewe ni mdogo sana.
Yep.
Sawa?
Sawa.
Jaribu kurespect watu na mahusiano yao. Sawa?
Sawa.
Usipende kuongea kitu ambacho hauna uhakika nacho, ama ukijua ama mtu kakutuma. Yaani imenifanya nirudi wakati mimi na, yani nimeshamaliza.
Najua uko ushaondoka, umeshaondoka, umeshamaliza interview.
Napigiwa simu mimi naambiwa why mambo yanatokea why.
Okay, so Shilole amekuomba msamaha sasa hivi.
Inabidi nirudi. Anyway, nimekusamehe but usirudie tena.
Hai.
Don't do that again. Hata kwa mwanamke yoyote usije ukajaribu kabisa.
Nuhu, naomba uchukue mic eh? Ameomba msamaha. Yeah. Unasemaje?
Nimemsamehe kama binadamu.
Ocean mpaka wadisi ndo apata your fame. Hainipi wala kero, ni mwekundu nyie jero, na hekima na jina nime maintain tena na tena tena na tena. I walk around na manige wenye pound, saka nilifeki stack tena sound.
Nyota wa kitambo katika game ya Bongo Flava, Jaffa Rhymes, ambaye usiku wa jana ametambulisha uji wake mpya katika show ya FNL kupitia video ya ngoma yake mpya ya Wakati, amekiri kuwa ni vigumu sana kwa msanii ambaye amekaa kimya kwa muda mrefu kuweza kurejea na kutikisa chati kama ilivyokuwa katika kipindi cha nyuma. Star huyu ambaye anaonyesha kuwa amejipanga vilivyo na amepania kazi yake, amethibitishia E-Newz kuwa amelisoma soko vizuri na kuzikamata mbinu zote za kurudi katika kiki yake, na haya ni baadhi tu ya mambo ambayo mkali huyu baada ya utafiti wake ameyagundua akiwa kihesabu zaidi, manake do hadi mambo ya tempo hapa yamehusika. Jaffa Rhymes.
Tempo za mziki zipo between 100, 110, 120 kuendelea. Watu wanataka mziki wa kuchangamka zaidi, mziki ambao unachezeka zaidi. Kabini ibadilike, umeweza kuona flowing yangu imebadilika, beat zimebadilika. Kwa hivyo ni vitu kama hivyo.
Ndio ninaposema inahitaji mipango. Mipango ipo kwenye the way unavyotengeneza muziki, the way, sababu kama Jaffarai zile sio style zangu, ibidi nifanye vile kitu mashabiki wanachokipenda kwa wakati huo. Kwa hiyo ningetaka nifanye kama Jaffarai kama ninavyofanya siku zote, labda isingefika kama ilipofika hii hapa inapoenda. Kwa hiyo pia muziki ni timing pia. Unahitaji unaangalia watu wanapenda nini kwa wakati huu, alafu unawapatia kile wanachopenda. Kwa kubwa kama vile, sababu it's not easy unakaa kimya kwa miaka 4 alafu unarudi respond na kwa kubwa kiasi hiki. Kwa kiasi kimoja au kingine, nashukuru sana mashabiki wangu walivyonipokea vizuri. Nategemea video pia wataipokea vizuri. Yo, wanachofikiria nishakifanya, watachoona kesho nilishaona jana. Wanajitahidi wanachokifanya, wakipata hela mbuzi utasikia. Yo, it's your boy Jaffa Rhymes, Jaffarai. Unaangalia E-Newz kila siku, au sio? Hala 5.
Yeah, it's Hala 5 people, na moja kwa moja kwa picha la kwanza nakwambia unaangalia E-Newz, na hii ni kutoka kwa Wazawa Classic Manyoni, ni Select Black na Laurent Yogo Gwara kwa wana wote wanaotufahamu. EATV ni noma. From Wajanja Classic Team Media Kahama ni Mr. Stanley Mwani, tunacheki E-Newz, anakuambia tucheki E-Newz sambamba na Moody Best, Juma Mwanaharakati, Kasanga Mrisho na Suma Kadutu. Kama kungekuwa na picha la siku la Hala 5, hii hapa ndio ingechukua namba 1. Mtoto wa ukweli sana, bonge moja la picha na kuambia naitwa Christina Victor Simundwe wa Tunduru. Napenda kuangalia E-Newz. Hi kwa anti yangu Mary Siwale wa Gongo la Mboto da. Asante sana. More face more flavor, na kuambia enjoy your weekend. Macho kwa EATV all the time. Mimi na sign out na kuacha na video hii hapa. Ciao.
My name is Eva Tito Jeje. Naangalia E-Newz Hala 5.
E-Newz.